Naam, mtazamaji wa Ayoma TV, ni mara baada tu ya kumalizika kwa mchezo wa nusu fainali ambapo Azam alikuwa anacheza na Coastal Union, ambapo baada ya kumalizika kwa dakika zote 90 Coastal wanakwenda kuibuka katika fainali ambapo wanakwenda kukutana na wananchi hawa, anamaanisha ni Da Young African, ambao wao mchezo wao waliumaliza katika siku ya jana ambapo walimgaragaza mnyama kwa bao 1-0. Nipo na kapteni wa timu Pasco nani? Pasco Kitenge. Nia na madhumuni ya kufunga safari mpaka kumfata hapa ni kutueleza kwamba mechi ya leo ilikuwa ina ugumu kiasi gani. Bana Pasco, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
E bana, dakika 90 zimemalizika na moja kati waliokamilisha dakika hizo 90 ni wewe ulikuwemo. Mechi ilikuwa inaonekana ni ngumu kiasi kwamba zikachezwa dakika 90 na baadaye kuongezwa dakika 30, yani zikawa dakika 120. Unafikiri ugumu ulikuwa wapi hasa kuzipeleka dakika hizi kutoka kwenye 90 mpaka 120?
Lazima tunashukuru Mungu njoo game ya leo. Game ya leo ilikuwa game moja tafu. Azam ni timu vizuri. Asiye tupambana tunamaliza ile game, tulikuwa makini sana. Unaona kucheza hivi competition hivi saa FA hairudiake tena. Tunacheza moja pamoja, tunashukuru Mungu leo tunapata matokeo.
Tunajua ugumu wa penati na huwa mara nyingi hakuna fundi wa penati. Ulipokuwa unakwenda kupiga penati, kipi hasa ulichokuwa unakifikiria kwenye kichwa chako?
Concentration tu, kuwe na concentration vizuri. Unaona penalty haikwake hivi unaongea we, haikwake fundi ya penalty. Na tunashukuru Mungu leo mimi napika penalty yangu, Mungu anasaidia napata matokeo.
Tukirudi kwenye upande wa ligi, tunamuona Azam akiwa nafasi ya 4 akifukuzana na Geita Gold kwa tofauti ya magoli, lakini Coastal wapo nafasi ya 6. Mnadhani wapi mnapokwama hasa mpaka kushindwa kufanya vizuri katika ligi kuu ya NBC Premier League? Ni wapi hasa tatizo ambapo lipo?
Bon, tunabakia na game ine. Tunabakia na Yanga, tunabakia na Namungo, tunabakia na Geita na Kagera. Ligi ni ngumu sana, ligi ni ngumu, ligi ya hii mwaka hii ni ngumu sana. Hapa tunajiandaa kumaliza hivi FA, tutakutana na Yanga Dar es Salaam. Inshallah tutapambana. Najua ke Mungu atatusaidia tutamaliza ligi fasi vizuri.
Fainali sasa imeshajulikana mnakwenda kukutana na Yanga, na tunajua tarehe husika ya fainali ni Julai 2. Ninyi kama timu, ni yapi maandalizi yenu katika fainali hii? Mnajiona mkitwaa fainali hii ya FA, kombe hili la FA, ama mnaona mkienda kugaragazwa katika uwanja huu ambao leo mmekwenda kupata matokeo?
Inawezekana. Inawezekana ke tupate matokeo, tupate kikombe ya FA, inawezekana. Kwa nini? Yanga ni timu kubwa, tunawaheshimia Yanga, na sie Coast ni timu kubwa hapa Tanzania. Tunaheshimia Yanga sana, beko na wachezaji wazuri, beko na timu vizuri, na sie tuko banaume sabo, tutapambana inshallah. Tukifika ile siku ya finale tutachezea hapa Arusha, tutarudi tena hapa Arusha. Sie tutarudi, tunapambana kwa mazoezi, tutakuwa na concentration yetu hapa mbele. Tutacheza nabo mwezi ya sita, 16,000 tunacheza nabo. 16 tunacheza nabo Dar es Salaam. Kimaliza pale tutakutana tena na FA. Me tunashukuru mbe Mungu leo kuona bashabiki yetu bakutoka Tanga banatokea mbali, banakuwa tufata, banarudia leo na furaha, banapata matokeo. Tunashukuru Mungu. Sie bachezaji, mie captain msemaji ya bachezaji, sie kazi yetu ni kiwanja, sie kazi yetu mazoezi ni kiwanja. Vitu zingine ya nje tunawachia viongozi wanapambana njoo sie.
Kwa dakika zote 120 ambazo zimemalizika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, tumeona mkiutawala mchezo kwa nafasi kubwa hasa. Ni wapi ambapo palikuwa panashindwa kuwa na muunganiko mzuri wa ninyi kupata mabao kwa dakika za awali kabisa, kwa sababu tumeona namna mnavyotengeneza nafasi na namna mnavyozipoteza nafasi? Ni wapi hasa changamoto ilikuwepo kiasi cha kuwazuia nyie kupata magoli ya mapema zaidi?
Sahii hakuna changamoto, she tushatoa Azam. Sahii hakuna tena changamoto, tushatoa Azam ku penalty. Football inakuwaka hivyo. Sie tuna atupate kufunga mapema na Azam asipate, tunamaliza draw. Mungu atusaidia ku penalty, tunapata matokeo.
Tunajua au tunafahamu anayekwenda kubeba kombe la FA anawakilisha nchi kimataifa. Na kama itatokea nafasi ya Coastal kuwakilisha timu kimataifa, ninyi kama wachezaji mnajiandaa vipi kisaikolojia kuiwakilisha nchi kimataifa? Yaani ni wapi ambapo mtaifikisha kutoka hapa ilipo, hususan kwa upande wa michezo, na kuifikisha pale ambapo ninyi kama wachezaji na timu mna malengo ya kufika hapo?
Kila kitu mimi nakwambia, kila kitu ni ala Mungu ndio anatayarisha. Unasikia? Unaona, kusema kweli nakwambia football iko na mambo mingi. Unasikia? Sisi tunaheshimia Yanga. Tuongope Yanga, mimi tunaheshimia Yanga. Na Yanga fasi bepo leo banajua kukutana na Coast haina michezo. Tunachezea hapa Arusha. Tunachezea Arusha. Sisi tuko tunatulia, tuko na concentration, tucheze mbele, tunajua tutacheza ligi. Tukimaliza ligi tutaangalia game ya Yanga ya final. Mbe hapa tunacheza na Yanga mwezi ya 6, ushajua Dar es Salaam ligi.
Sawa, mi kwa kumalizia niseme kwamba ni salamu zipi ambazo unazituma sasa kwa mashabiki wa Coastal Union ambao wao wanaonyesha hamasa kubwa kwenu, wao wanaonyesha mapenzi mazito kwenu? Neno lipi unaweza kuambia mashabiki hawa wa timu yenu?
Kitu tu mimi nitalomba kwa mashabiki yetu, asante sana na siku ya leo kutoka Tanga kukuya kusupport timu yabo Coastal Union hapa Arusha. Mungu ababariki, basichoke, bapambane, bafanye kila kitu, sie tupo nabo. Kitu ya kwanza mimi nawalomba asante sana, asante sana, asante sana na kitu banafanya. Unaona mtu kuacha family kutoka mbali kufata timu hivi, fo kushukuru Mungu kabisa. Na balomba asante sana, asante.
Bana, mimi niseme asante kwa muda wako na asante kwa kuwa nasi wana Ayoma.
Na wewe asante sana, tuko pamoja.
Sawa, shukrani. Pasco Kitenge, tukiuzungumzia mchezo na akieleza kwamba wao kama timu ni furaha kwao kwa kupata alama au kuchukua pointi muhimu katika siku ya leo ya nusu fainali ambazo zimewavusha tena kwa mara nyingine katika hatua ya fainali, na wakisema kama wachezaji wamejiandaa kisaikolojia kwa fainali inayokuja, kwani wanaenda kukutana na mkubwa mwenzao. Hawatachukulia kiwepesi kabisa kwa sababu wanaitaka FA na wanataka kuwakilisha timu kimataifa. Niseme asante kwa kuwa nasi wana Ayoma ambao kila muda hatuchoki kukuhabarisha, tunazifata popote zilipo, kokote zinapotokea. Ulikuwa nami Jafe wa Mipango nikikuendeshea haya mahojiano. Nyuma ya kamera alikuwa ni Jaki Kivoice akiseti mipango na kuhakikishia unapata kile kilicho bora sana. Mpaka muda na wasaa mwingine niseme bye bye.